Kama kuna mtu mwenye uhai, haleluya! Sema amina yenye afya jamani, hata shetani aelewe kabisa umesema amina. Haleluya! Haleluya! Wanaotambua uwepo wa Bwana ulio katikati yetu wasimame wamshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako leo ni siku yako. Mpe mkono jirani yako, mwambie leo ni siku yako. Unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Katika mchana wa leo ninamshukuru Mungu sana, amenipa neema ya kipekee kuweza kuwepo katika ibada ya leo. Na wapo wengine ambao walitamani kuwepo lakini kwa sababu tofauti tofauti wameshindwa kuwepo, lakini mimi na wewe Mungu ametusaidia tumepata kuwepo kwenye ibada ya leo, na hatimaye tunaenda kushirikishana neno la Mungu la uzima. Kama unamshukuru Mungu katika hilo sema amina. Kama unanikubali katika hili sema amina. Lakini pia ninamshukuru mchungaji pamoja na uongozi wa kanisa kwa nafasi ambayo amenipa katika mchana wa leo kuona niweze kusimama mbele zako. Kanisa letu lina walimu wengi, lina wahubiri wengi, lina wainjilisti wengi wa kimataifa, watu ambao wanahitajika sehemu mbalimbali. Lakini leo imempendeza Mungu pamoja na watumishi wake mimi nipate kusimama. Si kwamba mimi ni bora kuliko wengine, bali ni mapenzi ya Mungu kwa Jumapili ya leo ya tarehe 7. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa liko jambo ambalo ningetamani nikushirikishe katika mchana wa leo. Na jambo lenyewe nimelipa kichwa au somo nimelipa kichwa kinachosema kanuni zitakazokufanikisha 2024. Kanuni zitakazokufanikisha katika mwaka huu mwingine tena ambao tumeingia. Tunapozungumza mafanikio, watu wengi mawazo yao yanakimbilia kwenye magari, kwenye majumba, mawazo yao yanakimbilia kwenye kununua viwanja, mawazo yao yanakimbilia kwenye kufanya vitu vikubwa vikubwa tu. Si ni kweli? Yaani unapozungumza mafanikio, mtu anajua mtu aliyefanikiwa ni yule mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya ghorofa kama ile peke yake ndio amefanikiwa. Kuna mwingine anafikiri mtu ambaye amefanikiwa pengine ni yule mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa sana kuliko wengine, ndiye ambaye anaishi kwa akili zake ya kwamba amefanikiwa. Lakini unapozungumza mafanikio kama mafanikio ni yale mambo ambayo, yani kitendo cha kupata yale mambo ambayo ulikusudia uyapate. Sasa inawezekana kuna mtu mwingine ameshangilia 2023 amefanikiwa kuongeza chumba kimoja. Lakini hapo hapo kuna mwingine amejenga jengo la ghorofa 20. Huyu anaweza akasema amefanikiwa kwa sababu ni jambo ambalo alilikusudia na ndilo lililo ndani ya uwezo wake na akalifanikisha, amefanikiwa. Pengine labda haukuweza kuwa na kiatu katika mwaka 2023. Ilipofika tarehe za mwisho mwisho Mungu akakusaidia ukapata kiatu, umefanikiwa kupata kiatu. Pengine labda ulikuwa na kaudhaifu fulani kwenye mwili wako, lakini kabla mwaka hujaisha ukafanikiwa kupata solution, kupata suluhu ya kile ambacho kilikuwa ni tatizo kwako, umefanikiwa. Kwa mafanikio kila mmoja wetu amefanikiwa kwa namna yake. Kama umefanikiwa sema amina. Kama kuna waliofanikiwa mahali hapa sema amina, amina. Kama kweli unasema umefanikiwa sema amina. Unajua kuna watu ambao wameingia 2024 kinyonge sana. Hawakutegemea kama wangekosa vile walivyovitarajia, lakini wanasahau kama walipata vile ambavyo hawakutakiwa kuvipata. Unajua kwenye maisha watu wengi tunaangaliaga vile ambavyo tulitaka tuvipate tukavikosa. Tunasahau kuangalia vile ambavyo hatukuvikusudia lakini tukavipata. Wengi sana tufikiri vitu vya namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anaingia katika mwaka kama huu akakusudia awe na afya njema au awe na uzima mwaka mzima. Kuna mwenye malengo ya namna hiyo? Hata watu ambao wanaandika malengo, kuna mtu ambaye anasema mwaka huu nina malengo nisiumwe ugonjwa wa aina yoyote. Eti jamani, nani alishakuwa na malengo ya namna hiyo? Hata wasomi wenyewe hawana malengo ya namna hiyo. Wanasayansi wenyewe hawana malengo ya namna hiyo. Kuna daktari mmoja bingwa sana hapa Tanzania. Nilikuwa namsikiliza siku moja, nasikiliza taarifa habari. Alikuwa ndiye mwanzilishi katika waanzilishi wa taasisi ya Jakaya Kikwete, maprofesa wa kwanza kabisa ile taasisi ya moyo.
Lakini yeye mwenyewe ameondoka kwa ugonjwa wa moyo huo. Kwa nasikiza taarifa habari naambiwa amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Lakini yeye ndio alikuwa mtaalamu kwa Tanzania hii, ndio wasomi wa kwanza waliobobea kwenye hivyo vitu. Sasa kuna namna ambavyo kuna vitu tunavipata kutoka kwa Mungu ambavyo hatuviwekeage mikakati. Ni Mungu mwenyewe anaviachilia kwetu, na ndio maana tunasemaga hivi tulivyo ni kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa amefanikiwa. Kuna wakati ambapo unasema umepata mlo mmoja, lakini kuna ambaye amekosa kabisa. Umefanikiwa. Katika maisha tulionayo, usiangalie watu walio mbele yako, angalia walio nyuma. Kwenye maisha tulionayo, angalia uliowazidi, usiangalie waliokuzidi. Ili uweze kuendelea mbele, ili uweze kumfurahia Mungu, ili uweze kumtukuza Mungu, usiangalie wale ambao wamekupita, maana ni wengi sana. Na huwezi jua na wao walizidiwa mara ngapi mpaka wakafika katika vile viwango. Walishindwa mara ngapi mpaka wakafika pale. Usimwone mtu amefanikiwa tu ukafikiria kwamba mafanikio yale alilala akaamka akakutana nayo. Hapana. Kuna namna ambavyo na yeye amesota. Kwa na wewe pia katika mazingira yoyote yale, liko jambo ambalo unaweza ukamtukuza Mungu katika hilo kwamba umefanikiwa. Kama kuna waliofanikiwa, punga mkono wako hewani namna hii. Kama unasema umefanikiwa, punga mkono wako hewani namna hii. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima tuelewe kabisa kwamba katika watu waliofanikiwa na sisi tumo. Si ni sawa? Katika watu waliofanikiwa na sisi tunafanya nini? Tumo. Kuna mahala Mungu ametusogeza. Wakati tulipokuwa siko hapa tulipo. Kuna namna ambapo pengine tulikuwa huko nyuma sivyo tulivyo leo. Mungu ametusogeza. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa ninayasema yote haya ili ya kwamba tujue ya kwamba sisi sote tumefanya nini jamani? Tumefanikiwa. Kwa hapa ninaongea na watu waliofanikiwa. Si ni sawa? Ninaongea na watu waliofanya nini? Waliofanikiwa. Umeingia 2024 ukiwa na miguu yako yote. Umeingia 2024 ukiwa na mikono yako yote, lakini kuna ambao wameingia wakiwa wamepoteza baadhi ya viungo. Nilipokuwa Kigoma kule nikaona kwenye taarifa habari gari limepata ajali, limegongana, sio ilikuwa na treni, sio na nini. Watu wamekufa pale, wengine wamepoteza viungo vyao. Na hapo hapo kuna mabasi mengine yalipinduka, magari binafsi. Sasa unaweza ukaona ya kwamba kama Mungu mfano mimi binafsi amenifanikisha nikaenda Kigoma na nikarudi Kigoma, si nimefanikiwa? Nimefanikiwa kuwa salama. Na wewe pia umefanikiwa kuwa salama. Kuna namna ambavyo ulitoka sehemu moja kwenda nyingine, Mungu akakufanikisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa tunapozungumza mafanikio ni katika maeneo mengi, usilenge katika eneo moja peke yake. Usilenge katika eneo la kuwa bora kuliko wengine. Si ni sawa jamani? Unajua kawaida ya mwanadamu, ndani ya kila mmoja wetu anatamani kuwa zaidi ya mwingine. Yaani hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Yaani hakuna mwanadamu ambaye anataka kuwa chini. Hakuna mwanadamu ambaye anataka kuwa chini ya mwingine au kutawaliwa na mwingine. Kila mmoja anatamani awe juu. Kila mmoja anatamani kuweza. Kila mmoja anatamani kufanikiwa. Lakini katika yote hayo lazima tuelewe ya kwamba kila mmoja anafanikiwa kwa namna yake. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa ninatamani nikupe mambo machache ambayo yanaweza yakakusaidia katika 2024 kufanikiwa. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kama bado tunaelewana sema amina. Hapa mwanzo nimejaribu kukuonyesha kwamba katika watu waliofanikiwa na sisi tupo. Lakini kuna mazingira ambayo pengine kuna namna ambavyo ulitakiwa kuvipata vitu fulani lakini haukuvipata. Sasa wakati mwingine tunaweza tukafundishana namna hii hata tukafanikiwa kuvipata vile ambavyo tulivikosa kwa kutokuelewa. Si ni sawa? Unajua kuna muda mwingine mtu anakosa kitu kwa kutokuelewa tu. Yaani kwa sababu hajui namna gani anatakiwa akipate, haelewi kama ni haki yake au kama ni halali yeye kupata, na ndio maana anajikuta amekikosa kile kitu. Lakini kuna namna ambapo kama nilivyosema tunaweza tukashirikishana mambo mawili matatu yatakayokuwa msaada kwetu kutusaidia kuweza kufanikiwa kwa viwango vya juu zaidi, hata katika yale ambayo pengine tuliyapoteza kwa uzembe wetu. Unajua kuna vitu vingine Mungu anaweza akaviachilia kwako, lakini kwa uzembe wako tu vikapotelea mikononi mwako. Si ni sawa? Kuna watu ambao Mungu aliwapa huduma kubwa sana, lakini kwa uzembe wao huduma hizo zimefia mikononi mwao. Kuna mtu ambaye ukikaa unasema kabisa hivi nilivyo sivyo ambavyo nilikuwa.
Mimi nilikuwa ni hatari, mimi nilikuwa ni moto, lakini leo sio moto tena. Kuna namna ambavyo ulizembea katikati hata ukapoteza vile ambavyo ulitakiwa uwe navyo. Sasa lazima ifike wakati tushirikishane mambo mawili matatu, ili ya kwamba yale yanayopotea katika namna ya uzembe yasipotee tena katika jina la Yesu. Yasipotee tena katika jina la Yesu. Ifike tu wakati ni Mungu mwenyewe tu aamue asikupe ili akupe ili, lakini sio wewe ufanye kupoteza kitu ambacho Mungu amekusudia ukipate, au kujichelewesha kupata kitu ambacho Mungu ametaka ukipate. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kwa kuna mambo manne hapa ambayo ninatamani nikushirikishe mchana wa leo yatakayoweza kukusaidia kufanikiwa kwa viwango vingine katika mwaka huu. Jambo la kwanza ni badili mtazamo wako. Jambo la kwanza, badili mtazamo wako. Katika watu wengi sana, unajua jinsi ambavyo wanashindwa kufikia malengo fulani ambayo wamejiwekea au malengo ambayo Mungu amewakusudia katika nyakati fulani au katika msimu fulani, ni katika namna na jinsi ambavyo hao watu wanatazama. Si ni sawa? Kuna mtu mwingine pengine ana kitu ambacho kinaweza kikamfanya awe tajiri sana, lakini mtazamo wake umefungwa kwenye umaskini. Alafu akabaki hapo hapo akasema mimi ni wa hivi hivi tu. Kuna mtu mwingine pengine ugonjwa anaumwa, kuna namna anaweza akafanya asiendelee kuumwa huo ugonjwa, lakini kwa sababu ndani yake anaona ya kwamba ule ugonjwa ni wa kwake, umeendelea kubaki kuwa wa kwake tu. Na watu wengi sana wameshindwa kufika katika malengo yao, wameshindwa kufika katika viwango vya juu zaidi. Kwa sababu gani? Namna ambavyo wanatazama sivyo ambavyo walitakiwa watazame kulingana na maono ambayo Mungu yuko nayo juu yao. Kuna muda mwingine mtu ndani yako unaweza ukasikia huduma fulani ambayo pengine kanisani hakuna mwenye nayo. Ndani mwako unaweza ukasikia utumishi ambao hakuna mtu ambaye anafanya kwa kiwango hicho, lakini ukasema pale kwetu hakuna, mimi ni nani nianze? Si ni sawa? Kwa mtazamo wako umefungwa na mazingira ya kwamba hakuna mtu ambaye amefanya vitu vya namna hii, mimi naanzaje? Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa viwango hivi, mimi nitafanikiwaje? Si ni sawa jamani? Yaani kuna watu ambao wao mtazamo wao umebaki hapo hapo tu. Gideoni alikuwa ni mtu ambaye ndani yake Mungu alikuwa ameachilia ushujaa, lakini alikuwa amebaki pale anapepeta ngano. Mazingira yakamfanya awajione ya kwamba yeye ni mtu wa kuwa mnyonge namna ile. Lakini kumbe ndani yake Mungu anaona ukombozi. Ndani yake Mungu anaona ya kwamba huyu ndiye ambaye ataweza akafanya jambo litakalokuwa faida kwa wengine. Na mimi nikwambie ya kwamba unapobadili mtazamo wako, kuna viwango utaenda vya juu zaidi kuliko ulivyo navyo sasa. Pengine wanaweza wakawepo wainjilisti wengi sana kanisani, lakini wewe unaweza ukawa ni mwinjilisti wa tofauti. Wanaweza wakawepo waimbaji wengi sana, lakini wewe unaweza ukawa ni mwimbaji wa tofauti. Swala ni namna gani unatazama. Ukienda pale Mikumi, swala anaona majani, lakini simba anaona nyama. Si ni sawa jamani? Kuna wale wanyama wengine wanasubiria kuonaga vile vilivyokufa, wanaitwa fisi. Fisi wanasubiriaga mizoga, lakini mbwa naliu simba anaona steak. Yaani anakaa anachagua, anaangalia kwenye kundi la swala lililoongozana, angalia achukue kitoweo kipi. Na akishapiga mahesabu aliyemtarget ni huyo huyo tu. Si tunakubaliana jamani? Kwa mtazamo wa simba, simba si kwamba ni mnyama mkubwa kuliko wote pale Mikumi au kwenye mbuga yote unaijua. Ni mnyama mkubwa kuliko tembo. Simba ni mrefu kuliko twiga. Ni mtazamo alionao simba ndio unamfanya aone nyama, kwa wengine wanaona manyasi. Na mimi nikwambie, mtazamo ulionao wewe, wakati wengine wanaona hakuna kufanikiwa, wewe utaona kufanikiwa. Wakati wengine wanaona kutokutoboa, wewe utaona kutoboa. Wakati wengine wanaona kutokuongezeka, wewe utaona kuongezeka. Ni namna gani unaona? Katika 2023 kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Kuna waliosema mwaka mgumu na kuna waliosema mwaka huu Mungu amenitendea mema. Kuna ambao wameingia kwa kilio 2024, lakini kuna ambao wameingia kwa kicheko. Kwa kuna wakati mwingine kuna namna ambapo kuna mtu mmoja alitazama tofauti na wengine na Mungu akampeleka kwenye viwango tofauti na wengine. Na mimi nikwambie, na wewe unapobadili mtazamo wako, kuna namna na jinsi ambapo mambo yatabadilika.
Tunaelewa Musa alipotuma wapelelezi katika nchi ile ambayo Mungu alikuwa amewaidia. Ukisoma katika Hesabu sura ya 13 mstari wa 22, alafu utasoma Hesabu 14 na mstari wa 9. Tunaona yalikuja majibu mawili tofauti. Si ni sawa? Katika nchi ile ile na katika watu wale wale ambao walitumwa, kuna ambao walienda waliona mambo magumu na kuna ambao walienda waliona mambo ni mepesi. Si kama tunaelewana jamani? Hebu nisaidie kusoma katika Hesabu 13:33 na mwingine nisomee Hesabu 14 mstari wa 9. Hesabu 13:33, alafu utasoma tena Hesabu 14:39. Mike hapa neso. Hesabu 13:33 na Hesabu 14 mstari wa 9. Kuna mazingira ambayo kama ambavyo nimesema, namna na jinsi ambavyo wewe unaona ndivyo namna na jinsi ambavyo inawezekana kuwa kwako. Si ni sawa jamani? Niliwaambia kuna watu ambao wakati mwingine wanaona hakuna wa kunisomea jamani. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Amen. Na 14 mstari wa 9. Amen. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna ambao waliingia kwenye ile nchi wakakutana na majitu, ambayo walipoyaona yale majitu wakasema ya kwamba sisi hawa kwao ni kama mapanzi. Alafu wakasema ndivyo walivyotuona. Walipofika kwa Musa wakamwambia ndivyo walivyotuona sisi. Lakini hawakuzungumza nao. Biblia haijasema kama walifika pale wakakaa wakaongea nao. Si sawa? Hawakuongea nao. Na tunaona baada ya hawa jamaa kusema ya kwamba kule ni kugumu, kuna muda ulipita pale kidogo. Mpaka ikafika wakati wake na Musa sasa wanaanza kugaagaa mbele za Mungu, wanaanza kulia mbele za Mungu. Lakini katika kile kipindi ambacho watu wamesikitishwa au watu wamepotezwa mwelekeo au wamekatishwa tamaa na maneno ya hawa watu 10, wakainuka watu wengine wakasema hapana, kule sisi ambapo tulienda kule ni kwetu, na ile mijitu ambayo ipo kule ni chakula kwetu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mbele kuna changamoto nyingi sana, ukagairi kwenda wakati ndio njia ya kukupeleka kwenye mafanikio yako. Unajua kuna wakati mwingine mafanikio mengine inakubidi uumie. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda usingizi, uwe na hakika kabisa hautafanikiwa. Ukiwa na mtu ambaye unajiendekeza sana, unajidekeza sana hata kwenye mambo ya kiroho, kama unajihurumia sana, hautaongezeka hata siku moja. Mambo ya kiroho yanahitaji kujitesa, na ndio maana Paulo kuna wakati anasema na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Kuna namna na jinsi ambavyo mafanikio yanaambatana na maumivu sehemu fulani, yanaambatana na maumivu katika kipindi fulani. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hautamani kupita katika majira magumu, ukiwa ni mtu ambaye hautamani kupita katika vipindi vigumu, uwe na hakika kabisa hata kuyafikia mafanikio itakuwa ni historia kwenye maisha yako. Matajiri wote tunaowajua katika ulimwengu huu kuna mahala walitoka. Watumishi wa Mungu wote wakubwa tunaowasikia katika kipindi hiki ambacho tulicho nacho, kuna mahala walipita. Si ni kweli? Tunamsikiaga hata baba yetu askofu hapa. Kuna wakati mwingine akianza kuhadisia alipopita analiaga na machozi. Si ni kweli jamani? Sasa fikiria kama angejaribu kuyakwepa yale maumivu, angekuwa hivi alivyo leo? Kama angetaka yale maumivu yampitie mbali, kama angetaka zile changamoto zimpitie mbali, angekuwa hivi alivyo leo? Angekuzaa wewe katika Injili? Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo wakati mwingine swala la kuumia ni swala la kawaida katika safari ya mafanikio. Swala la changamoto ni swala la kawaida katika safari ya nini? Ya mafanikio. Hawa watu ambao walirudi kumwambia Musa zile habari za kukatisha tamaa, wamesahau Mungu amewavusha kwenye maeneo mangapi huko nyuma. Wamesahau huyu Mungu ndiye ambaye aliwapa maji katika jangwa. Wamesahau huyu Mungu ndiye ambaye aliwapa chakula pale jangwani. Walisahau huyu Mungu ndiye ambaye alipasua bahari wakapita katikati. Wakati ambapo hawakuona njia yoyote, wakiangalia nyuma maadui, pembeni milima, Mbele bahari kubwa tu. Hawakufikiria kama ingeweza kutokea njia, lakini Mungu aliwafanikishia njia. Wakasahau ya kwamba Mungu anaweza akatenda hata katika yale majitu. Wakasahau kabisa. Kwa mtazamo wetu muda mwingine umefichwa, au mtazamo wetu unaficha mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu. Mungu wetu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hata hapa katika hii hesabu anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Si ni sawa? Yaani jinsi ambavyo wewe unaona, kama ukijiona wewe ni ombaomba utabaki ombaomba mpaka mwaka unaisha. Ule mwaka wa 2023 kuna watu ambao walianza kuomba Januari mpaka Disemba wanaomba tu. Mtumishi ambaye alikuwepo hapa katika sherehe ya mwaka mpya akasema usipoenda kuomba mbele za Mungu kama ni mwanaume utaenda kuomba kwa wanaume wenzio. Tunakumbuka ambao tulikuwepo. Yaani kama hutohitaji kujitesa kwa habari ya kumtafuta Mungu, uwe na hakika kabisa kwamba utajitesa kwa habari ya kutafuta wanadamu. Utasikia mbona upokelee simu yangu? Nimekuja kwako sijakukuta, sijui nini na nini. Yaani utakuwa ni mtu ambaye unatarajia wanadamu wakufanyie kitu kwenye maisha yako. Lakini mimi nikuombe mtu wa Mungu, badilisha mtazamo. Pengine ulikuwa unajichukulia wewe ni mtu ambaye hautakiwi kufanikiwa, lakini kumbe Mungu amekukusudia mema na yakukufanikisha sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Nimewaambia kinachomfanya simba atawale katika mbuga ni mtazamo alionao kwa wanyama wengine. Kama tembo angekuwa na mtazamo wa simba, pengine na yeye angetikisa. Si ni sawa? Kama wanyama wote wakubwa unaowajua wewe wangekuwa na mtazamo wa simba, pengine na wao wangetikisa. Lakini simba ni wa kipekee sana kwenye mtazamo wake. Na wewe pia tunaweza tukawepo wote hapa Tegeta, lakini mtazamo wa kwako usitake ufanane na mitazamo ya watu wengine. Kuna watu hapa wanatazama vitu ambavyo vipo katika familia yao, usilazimishe kufanana nao. Si ni sawa? Yaani kuna mtu ambaye pengine kwao hakuna watumishi wakubwa na yeye amekataa kuwa mtumishi. Sasa wewe usilazimishe kuwa kama yeye. Tazama katika mtazamo mwingine. Pengine kuna watu kwao hawajafanikiwa na yeye hataki kuwa wa kwanza kufanikiwa. Usilazimishe kuwa kama yeye, tazama kivingine. Badili mtazamo wako. Mtazamo wako usifungwe na watu ulioambatana nao. Mtazamo wako usifungwe na watu ambao unashiriki nao. Mtazamo wako uwe wa kwako peke yako katika jina la Yesu. Mtazamo wako uwe wa kwako peke yako katika jina la Yesu. Hata kama wewe ndio utakuwa wa kwanza, ukawa wa kwanza katika jina la Yesu. Pengine katika familia yenu watasema huyu ndio mtumishi wa kwanza mkubwa aliyewakilisha familia yetu. Ikawa hivyo kwako. Unaweza ukaleta mabadiliko kwenye familia yako kwa kubadilisha tu mtazamo. Si ni sawa? Mimi katika familia yetu ndio wa kwanza na ubiri Tegeta. Si nimebadili mtazamo? Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndio Mnyakyusa wa kwanza kwenda kuhubiri pale Katubuka Kigoma. Kwa sababu gani? Nimebadili mtazamo. Nilifika pale Kigoma kwa mchungaji Mdengo, nikamwambia kuna Mnyakyusa alishawahi kuja hapa? Hakuna, mimi ndo wa kwanza. Kwa kuna namna ambavyo ukibadilisha mtazamo, haijalishi unatokea wapi, Mungu atafanya vile ilivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa jambo la kwanza nimesema ni nini wapendwa? Badilisha mtazamo wako. Mbinguni wanaingia kama ni matajiri wataingia, kama ni maskini wataingia. Usifikiri kuwa maskini ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Usifikirie hivyo. Unaweza ukawa tajiri na mbinguni ukaenda. Unaweza ukawa maskini na mbinguni usiende. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nikifanikiwa hivi labda nikiwa vile nitamsahau Mungu au nitafanya moja mbili tatu. Kuna matajiri wapo kule. Wakina Suleimani wamekaa kule, wakina Ibrahim wamekaa kule, wakina Ayubu sio walikuwa ni matajiri hao. Walikuwa na miradi, walikuwa na mifugo, walikuwa na mavitu kibao, mali kibao, wapo pale mbinguni. Sasa usifikirie kwamba mbingu ni mbingu ya maskini peke yake, na matajiri wamo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kama ulikuwa na mtazamo kwamba ubaki maskini ili uende mbinguni, 2024 badilisha huo mtazamo katika jina la Yesu. Badilisha huo mtazamo katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini jambo la pili litakalokusaidia au kanuni ya pili itakayokusaidia kufanikiwa zaidi. Kufanikiwa zaidi. Nimesema mwanzoni kwamba wote tumefanikiwa. Jambo la kwanza nimesema badilisha mtazamo wako. Lakini jambo la pili, yazingatie mapenzi ya Mungu katika maisha yako kwa kuyasimamia kikamilifu. Yazingatie mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kwa kuyazingatia, yazingatie mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kwa kuyasimamia kikamilifu. Kwa kuyasimamia kikamilifu. Unajua katika ulimwengu ambao Mungu amekupa kuwa nao, hajakuleta ili kuongeza idadi tu ya watu. Si ni sawa?
Mungu alipokuweka kwenye familia ya mama fulani na baba fulani, ana kusudi la wewe kuwepo. Sawa? Mungu alipokuweka katika kanisa la PCCT Tegeta chini ya Askofu Fredrick Simon, ana kusudi la wewe kuwepo hapa. Si kama tunaelewana jamani? Dar es Salaam kuna makanisa mengi, si ni kweli? Makubwa ya gorofa mengi sana. Lakini Mungu akasema ukakae pale pale Tegeta Mkanada, ambapo mvua ikinyesha maji yanajaga barabarani, ndio pale nataka ukaniabudu. Ndio kwa yule yule baba ndiye anataka ukakae chini yake. Kwa popote pale ambapo Mungu amekuweka, chochote kile ambacho Mungu anakupa kuwa nacho, uwe na hakika kuna mapenzi yake ambayo ameyakusudia kwenye hicho. Si kama tunaelewana jamani? Unajua maisha tulionayo ni maisha ambayo yanaratibiwa na Mungu mwenyewe. Sisi watu ambao tumeokoka, maisha yetu yanaratibiwa na nani jamani? Na Mungu. Mfumo wa maisha yetu, mwenye kujua unaanzia wapi, utapita wapi, utaenda wapi, ni Mungu mwenyewe. Biblia inatuambia ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Si ni sawa? Kwa movement yetu yote Mungu anaielewa, anaijua. Na kwenye Isaya anasema yeye ni Mungu anayeutangaza mwisho tangu zamani. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo kesho yetu iko mikononi mwake. Na ndio maana nikamwambia hakuna mtu ambaye anaingia kwenye mwaka akakusudia kuwa na afya njema. Si ni sawa? Mbali na wale ambao wanasema tu ili nisipate kitambi nisile sana. Wanafanya diet ili asinenepe. Hapana. Kuna namna na jinsi ambavyo magonjwa mengi yanakuja hata usipokula sana. Si ni kweli? Magonjwa yatakuja tu. Utakwepa vyakula vya sukari, lakini kuna magonjwa mengine yatakuja yenye shida kuliko hata kisukari. Siku moja niliwahi kukutana na mtu mmoja, nilimbeba kipindi kile anaendesha bajaji miaka ya nyuma kidogo. Nimembeba yule mtu, alikuwa na mpira, yani akinywa maji anapitiliza anaenda kwenye mpira. Anaweza akanywa hapa maji, baada ya muda tena anasikia kiu. Walikuwa wamemwekea mpira kama huku tena kuna kitu kinakinga. Kwa anavyokunywa moja kwa moja tu maji yale yanapita kwenye lile bomba kukata tu ile kiu ya koo, alafu yanaenda chini. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba kuna namna na jinsi ambavyo wakati mwingine Mungu ambavyo anatupa kuwa hivi tulivyo, kuna makusudi yake. Mungu amekunyima ugonjwa ambao wengine pengine wameupata, si kwamba wewe ni bora sana, ana makusudi na wewe. Si kama tunaelewana? Kuna watu wengine wakikaa kanisani ni kama maafisa wa TRA. Yaani ukiwaona ni kama wakurugenzi wa mapato mkoa fulani. Yaani mtu ukimuona hapa unaweza kusema yani huyu maisha yake ni tajiri kweli kweli. Pengine si ajabu analala na kwenye mkeka. Mbele za Mungu unakuwa na kiburi cha namna gani cha kuanza kujiona kwamba umefanikiwa sana kuliko Mungu? Mungu wetu natusaidie sana. Kuna wakati mwingine unajua kwenye ibada, wacha niseme sasa hapa. Kwenye ibada wakati mwingine unaweza ukakuta ibada hiyo moja watu wanajiachia sana mbele za Mungu, na ibada hiyo moja kuna watu ambao wanawashangaa sana wanaojiachia mbele za Mungu. Yaani kuna namna ambavyo yule ambaye anamshangaa mwenzie anaona kama huyu mwenzie ana shida sana kuliko yeye. Yaani anavyoanza kumshangaa na mtasmini anasema inawezekana huyu jamaa jala huyu. Tena usiombe kama unaishi kwenye mazingira magumu, utasema utasikia tu yani anapitia kipindi kigumu huyu jamaa. Siku moja niliwahi kumsikia mtu mmoja anafundisha kwenye TV, nikasema ya mafundisho ya siku hizi. Anasema usiende kwenye ibada ukakuta watu wanalia, wanalia na matatizo yao. Anafundisha kabisa kwenye TV, ilikuwa kwenye Facebook. Anasema wanalia na shida zao, kwenye ibada kunaga kulia, Mungu wetu sio wa hisia. Yaani watu hawajamuelewa Mungu kwa kiwango ambacho wanaweza wakatoka na machozi. Unajua kuna muda mwingine kama ambavyo ninasema, ukikaa hivi ambavyo umekaa kanisani, usifikiri ya kwamba ni kawaida. Sio kawaida. Usidhani ya kwamba kwa sababu umetoka kwenye familia ambayo watu waliokoka, hapana. Usidhani kwa sababu unakaa karibu na kanisa, hapana. Usidhani ya kwamba kwa sababu wewe umeokoka zamani, hapana. Kuwepo kanisani, kuwepo kwenye ibada sio jambo la kawaida. Hivyo ulivyo sio kawaida. Mungu wetu natusaidie sana. Wangapi wanafikiria kwamba kuwa hivyo walivyo ni kawaida? Sio kawaida. Kuna watu wako pale Muhimbili wanaosubiria ndugu zao wafungue macho. Kwa kufumbua macho kwako sio kawaida. Kwa sababu kuna watu ambao kufumbua macho ni muujiza. Amekaa ICU pengine siku tatu, mwingine mwaka, pengine miezi fulani, aongei, hali hanywi. Lakini wewe unakula, unakunywa, unachagua na vyakula unavyovitaka, kingine chochote kinaingia.
Wewe unaona ni kawaida, sio kawaida. Kuna namna ambavyo Mungu amekukusudia kukuweka hivyo ulivyo. Kwa tunapokuwepo kwenye ibada, uwe ni wakati wewe kujimimina mbele zake, kumtaka Mungu akueleze ni kwa nini amekuweka hivyo ulivyo. Mungu wetu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Kama unakubali ya kwamba kuwa hivyo ulivyo sio kawaida, sema amina. Kama unakubali ya kwamba kuwa hivyo ulivyo sio kawaida, sema amina. Katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 34. Yohana sura ya 4 na mstari wa 34. Yohana sura ya 4 na mstari wa 34. Biblia inasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ukisoma katika Yohana hii sura 6 mstari wa 38 mpaka 40, Yesu anasema, sikuja ulimwenguni kuyafanya mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba yangu. Wewe haujaingia 2024 kwa sababu wewe ni mnene sana. Haujaingia 2024 kwa sababu ulitoa sadaka nyingi huko nyuma, hapana. Haujaingia 2024 kwa sababu unaomba sana, hapana. Haujaingia 2024 kwa sababu wewe ni mhubiri au mwinjilisti mkubwa, hapana. Kuna namna ambavyo Mungu amekukusudia. Kuna waliokuzidi leo hawapo. Kuna ambao wamekuzidi hawapo hivyo ambavyo ulivyo. Lakini ukiwaangalia wamekuzidi mbali sana. Pengine wamesoma kuliko wewe, pengine wamefanikiwa kuliko wewe, pengine wana upako kuliko wa kwako, lakini hawako hivyo ulivyo. Kwa katika mazingira yoyote yale, kama ambavyo nimetangulia kusema huku nyuma, kuna namna ambavyo Mungu akusudia jambo kwenye maisha yetu. Kwa tunapoingia katika mwaka mwingine namna hii, lazima tutafute kutembea na kuyazingatia yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Lazima ujue ni kwa nini umeingia mwaka 2024. Unajua kuna watu wengine wanaingia mwaka mpaka wanaisha, yani maisha yake ni kula, kulala, kuoga, kuvaa. Basi amemaliza. Mwingine anafikiria tu kwamba mwaka uishe uingie mwingine ili iweje. Kuna mtu mwingine anashangilia mwaka mwingine lakini hana plani yoyote na huo mwaka. Yaani ni kwa sababu wengine wanashangilia basi na yeye anashangilia. Kumbe kuna ambao wanashangilia kwa sababu wamefanikiwa katika viwango fulani kwenye ule mwaka. Na wewe unashangilia pamoja na wao kwa sababu hujui kwa nini wenzako wanashangilia. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa ni lazima uelewe kabisa kwamba nimeingia 2024. Kwa nini nimeingia? Mungu ana makusudi gani na mimi kuingia 2024? Mungu ana makusudi gani mimi kunifikisha umri nilio nao? Mungu ana makusudi gani mimi kunipeleka hata kwenye ibada za namna hii? Kwa sababu kuna mtu mwingine hata kuingia kwenye ibada anaona ni kawaida sana. Wakati wengine wanaimba, yeye anaweza akawa amenyamaza kimya. Wakati wengine wanaomba, yeye anaweza akawa na kwamba amejitosheleza kweli kweli. Mtu mmoja akasema, niliwahi kusikia pale Bunju pale kwenye mkesha ule wa ambao sikuwepo, lakini nilipata taarifa. Mhubiri mmoja akasema yeye analalia kitanda cha zaidi ya milioni 10. Kitanda kinamfanyia massage. Umeona kazi hiyo? Lakini kuna mtu mwingine amelala pembeni, anajikuta yupo katikati. Usiku mnaanza sogea huko, sogea huko. Sasa nitasogea wapi? Godoro ndo limenisogeza. Yaani mazingira ya godoro yanakufanya tu udumbukie katikati. Bado kwenye ibada analinga. Wakati wengine wanaomba naye mwenyewe yani anajiona ni kama amefanikiwa sana. Wakati usiku walilala huko na huko, lakini anajikuta wote wamepandiana katikati usiku. Yaani umelala kwenye godoro lakini kama umelala chini, yani chaga unazisikia kabisa kwenye mbavu. Yaani godoro limekuwa kama mkeka. Unajua kuna watu wengine na magodoro mpaka unayaanika kabisa kwenye kamba. Yaani godoro linapepea. Alitumia baba, alipomaliza pengine baba alianza akiwa bachelor, akalitumia akaja akaoa nalo. Alipooa pengine akapata godoro, akasema hili ni la watoto. Akawapa watoto. Watoto wamelikalia hilo, wadogo zao wakaja wakazaliwa, wakaendelea nalo. Wengine wakayachukua, wanaendelea nao mpaka sasa hivi. Lakini akiwepo kwenye ibada anavimba. Mungu wetu natusaidie sana. Unavimba wakati tukipiga picha katika ulimwengu wa roho, wewe ni muhitaji sana. Lakini unatuvimbia tu hapa. Kuna watu wengine unajua wanaweza wakaogopa hata kukaribisha katika nyumba zao kwa sababu ya mazingira tu. Sasa mbali na yote hayo, si kwamba Kuto kupata vipi au kuto kufanikiwa ni namna ambavyo wewe hauna maana sana. Ninacholenga ni kipi? Ya kwamba mbele za Mungu hata kama unavyo vingi, jifanye hauna. Si ni sawa jamani? Yaani hata kama umefanikiwa sana, mbele za Mungu haujafanikiwa hata kidogo. Kwa sababu unaenda mbele zake ndio mbeba mafanikio ya wote. Yeye ndio mwenye kujua muongeze nani ampunguze nani. Yeye ndio mwenye kujua amtajirishe nani amfukarishe nani. Yeye Mungu ndiye ambaye anajua, kwa sababu Biblia inasema yeye ndio ufukarisha na yeye ndio ufanya nini. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo kufanikiwa kwetu au kutokufanikiwa kwetu Mungu anaweza akaamua chochote. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa lazima ujue kabisa mapenzi ya Mungu kwako ni yapi na uyasimamie kikamilifu. Hapa tunaona Yesu analetewa chakula katika Yohana 4:34, lakini anawaambia chakula changu mimi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Unajua ifike wakati mapenzi ya Mungu yapate kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yako kuliko kitu chochote. Yaani inapokuja kwa habari ya mapenzi ya Mungu na mke, anza mapenzi ya Mungu, mke baadaye. Inapokuja kwa habari ya mapenzi ya Mungu na mume, anza mapenzi ya Mungu, mume baadaye. Mungu kwanza. Sio kama tunaelewana jamani? Bwana Yesu natusaidie sana. Kuna wakati mwingine ambapo unaweza ukahisi ya kwamba kwa sababu fulani labda ameongea 1 2 3 na ndiye ambaye ananisaidiaga, bora umpoteze yule anayekusaidiaga katika mwili, umheshimu Mungu ambaye anakusaidia katika roho na mwili pia. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa katika kumheshimu Mungu kunaendana na katika kule kutenda mapenzi yake yote. Katika 2024 hii, ili viwango vyako vya mafanikio viongezeke maradufu, lazima uhakikishe unatembea na unayazingatia mapenzi ya Mungu kikamilifu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kama huyajui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, piga magoti, mwambie Mungu niambie. Kila mmoja wetu hapa Mungu kuna namna ambavyo amemkusudia. Uelewi, nenda mbele za Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 10 anatuambia pale, katika mapenzi ya Mungu kama ambavyo tunajua ni ipo katika namna ya fumbo, Roho Mtakatifu atakusaidia kukufunulia ni wapi umeitiwa. Mungu amekukusudia nini. Kama bado tunaelewana sema amina. Lakini jambo lingine la tatu litakaloweza kukusaidia, dakika zangu zinaenda kuisha. Jambo lingine la tatu, tambua ya kwamba muhusika mkuu wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Tambua ya kwamba muhusika mkuu wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Ili viwango vyako vya mafanikio katika mwaka huu viongezeke, jambo la kwanza nilisema badilisha mtazamo wako. Jambo la pili nikasema yazingatie mapenzi ya Mungu katika maisha yako kwa kuyasimamia kikamilifu. Lakini jambo la tatu, tambua ya kwamba muhusika mkuu wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Na hapa kuna vitu vingine nilivyoeleza huko nyuma. Unajua katika maisha tulionayo kiroho na kimwili, swala la kufanikiwa ni swala la mtu binafsi. Sio kama tunaelewana jamani? Mnaweza mkawa mnafanya kitu kama timu, kama kundi. Inawezekana mkawepo waombaji sehemu, inawezekana mkawepo waimbaji sehemu. Lakini inapokuja swala la mmoja kuwa bora kuliko wengine, wakati mwingine alitegemeani na support ya wengine, linamtaka mmoja asimame yeye kama yeye. Sio kama tunaelewana jamani? Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani kuna mazingira ambayo mtu binafsi anatakiwa ajue kabisa kwamba mimi ndiye ambaye ninataka kufika pale, na ili nifike pale ni mimi ndiye ambaye ninapaswa kuingia gharama hii, ni mimi ambaye ninapaswa kutoa muda huu, ni mimi ndiye ambaye ninapaswa kufanya 1 2 3. Kuna mtu mwingine ameacha kufanya kitu fulani kwa sababu watu hawakumtia moyo. Si ni kweli? Hivi mtu wa design hii anajitambua? Kuna mtu ameacha huduma tu kwa sababu hawakuwepo wa kumtia moyo. Kuna mtu ameacha tu huduma kwa sababu kuna watu ambao kuna siku walifanya wakamzomea, basi tangu pale akaona kwamba hawezi na hafai tena. Kuna mtu ameacha kusema, kuna mtu ameacha kukemea kwa sababu kuna mtu tu alimwambiaga au kuna watu walimwambiaga ya kwamba anakosea au hafanyi vizuri. Akajikuta ameacha kufanya kile kilicho chema kwa sababu kuna watu walisema. Kuna mtu ambaye ameacha harakati zake za kupanda viwango vyake vya kiroho kwa sababu ya maneno ya watu. Mungu wetu natusaidie sana. Swala la mafanikio ni la mtu binafsi. Kipindi fulani mimi mwanzoni mwanzoni hapo nyuma nilipopata Hii neema ya kuanza kuomba, hata nikaanza kunena kwa lugha. Kipindi cha nyuma nilikuwa siwezi kuomba hata dakika 5 2 nyingi. Sasa kuna kipindi fulani tulikuwepo hapa kanisani, mkesha mmoja ulinibadilisha. Nakumbuka huo mkesha ni miaka mingi kidogo imepita. Kipindi hiko hakuna tiles hapa, madhabahu ilikuwa ni ya vumbi, yani pako pako tu. Lakini ule mkesha ulinifanya nikawa tofauti. Sasa kuna kipindi fulani katika kule kuendelea, kwa sababu ndio siku ambayo nilipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu mmoja, tulikuwa sehemu moja kwenye ibada ya kifamilia. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, nilifunga kwa ajili yako nikijua una mapepo. Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani kuna wakati nilijikuta ninaomba kama nina mapepo. Kwa sababu nilijikuta mazingira ya watu wanaonizunguka wafanye mimi ninachokifanya. Sasa ile sehemu tulioenda nikajiona mimi nimekuwa kama ni wa tofauti kuliko wengine. Najijua kabisa ni wa tofauti, lakini nasikia kuendelea kufanya. Ila najiona kabisa kwamba mbona wengine hawafanyi. Unaweza ukajikuta wakati mwingine ukalazimisha wengine kuwa kama wewe wakati wewe ni wa kipekee kuliko wao. Yaani una kitu cha kipekee kuliko wao. Si kama tunaelewana? Kila mmoja wetu ndani yake Mungu ameweka kitu cha tofauti kuliko mwingine. Sasa kuna wakati ambapo usilazimishe kuendana na wengine. Kuna wakati tembea kwenye mwendo wako. Mungu wetu natusaidie sana. Kama unanielewa sema amina. Aliponiambia yale maneno yalinivunja moyo. Ya kuniambia ni kama nina mapepo. Si ni sawa? Yakanivunja moyo. Na mimi nikaanza kujitathmini, yani nasema haya mapepo kweli. Sasa hawa ndio watumishi wa Mungu, kwa nini wasiyatoe? Yanapataje kibali cha kufanya kazi katikati ya watumishi wa Mungu mapepo ya namna hii? Si kama tunaelewana jamani? Yaani mimi nina mapepo kabisa, mtu huyu ananiambia, yaani mimi nikajua nina mapepo nikafunga kabisa na kuomba kwa ajili ya mapepo yaliyo ndani yako. Lakini akaja akanipa tena jibu akaniambia, Mungu akaniambia kwamba sio mapepo. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini baada ile kauli, pamoja na kwamba alinitia moyo kusema sio mapepo, kuna namna ambavyo nilirudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu hapa wamerudi nyuma kwa sababu kuna mtu alimwambia kwamba wewe hauwezi kufanya hivyo. Kumbe aina yako wewe sio kama ya kwake. Sio kama tunaelewana jamani? Wanaweza wakawepo wahubiri wengi, lakini mahubiri ya kwako yasifanane na mwingine. Mwingine anaweza akahubiri kwa kuchangamsha au akahubiri kwa upolepole tu, lakini vikapenya. Usilazimishe kuchangamsha watu wakati wewe hujaitwa kwenye kuchangamsha watu. Sio kama tunaelewana? Wewe umeita kwenye kuwatafakarisha watu mambo ya Mungu. Usilazimishe watu waanze kunyanyuka watembee na viti mkononi. Kila mmoja na namna yake ambayo Mungu amemkusudia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukaforce uinjilisti wakati haumo. Utakwama tu mwisho wa siku. Yaani utakwama tu mwisho wa siku. Sababu sio cha kwako, mwenye nacho akija afikiri mara mbili. Yaani vinatoka tu, vinatoka tu, vinatoka tu. Lakini wewe mwenzangu na mimi sasa nije hapa nianze kusema haleluya, nitaanguka na madhabahuni hapa. Lakini mwinjilisti hapa kashashuka, kashaenda kule, kashazunguka viti, kashafika hapa koti kashavua. Yaani kashavua ili kashaloana hapa ndembe ndembe. Sasa nikilazimisha kufanya hivyo hivyo na mimi sijaitiwa huko, si nitakwama jamani? Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa ni lazima ujue popote ambapo Mungu amekuweka, simama. Simama kwa miguu yako. Katika Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Kuna mazingira ambayo Mungu anamtaka mtu mmoja asimame kwa miguu yake. Katika 2024 hii utakaposimama kwa miguu yako, utakuwa tofauti kuliko ambao unashiriki nao. Utakaposimama kwa miguu yako utakuwa wa kipekee kuliko ambao unaambatana nao katika jina la Yesu. Walio tayari kusimama kwa miguu yao 2024 wapunge mikono yao hewani namna hii. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sasa usiingie kwenye mwaka namna hii ukatarajia wawepo watu wa kukufariji sana. Usiingie kwenye mwaka namna hii ukatarajia wawepo watu wa kukushika mkono na kukusaidia sana. Ingia kwenye mwaka namna hii ukiwa ni mtu ambaye unajua Mungu amekukusudia kipi, na simama kwa miguu yako. Aje tu mtu akukute njiani unaendelea na mwendo, usikae chini kumsubiria mtu. Mungu wetu natusaidie sana. Kuna mtu mwingine amekaa anasubiria watu waguswe, wakati wewe ndiye ambaye ukisimama kwa miguu yako wewe utaguswa kuwasaidia wengine. Mungu anataka wewe uguswe, akuguse ili ukawasaidia wengine, na wewe umekaa mkao wa kusubiria wengine waguswe wakusaidie wewe. Unapishana na Mungu hapa. Si ni sawa?
Na wengi wamepishana na Mungu kwenye mazingira hayo. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini kitakachotusaidia ni kusimama kwa miguu yetu. Haleluya. Ni kutambua ya kwamba sisi ndio wahusika wakuu. Mimi ndio mhusika mkuu wa mafanikio yangu kiroho na kimwili. Sema, mimi ndio mhusika mkuu wa mafanikio yangu kiroho na kimwili pia. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yaani wewe ndio muhusika mkuu. Kama ni gharama, wewe ndio unapaswa kuingia kuliko wengine wote. Kama ni muda, wewe ndio unapaswa kutoa kuliko wengine wote. Kuna watu wengine wanawapa tabu wachungaji tu kukaa waombea, wakati wao wanaweza wakapiga magoti wakaomba mbele za Mungu. Mungu wetu natusaidie sana. Wanasahau ya kwamba wao ni wanatakiwa wasimame kama ndio wahusika wakuu kwa habari ya mafanikio yao. Kama bado unanielewa sema amina. Sasa jambo lingine la mwisho, omba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakaosaidia kufanikisha kile kilichomo ndani yako. Omba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakaosaidia kufanikisha kile kilichomo ndani yako. Katika safari yoyote ya mafanikio au katika namna yoyote ile ya kufikia viwango fulani vya juu zaidi, mara nyingi adui amekuwa akiinua upinzani sana. Si ni sawa jamani? Adui amekuwa akiinua upinzani sana. Na wakati mwingi sana shetani amekuwa akitumia watu. Anapojua tu kabisa ya kwamba huyu mtu kwa bidii alionayo mbele za Mungu, kwa jitihada hizi alizonazo katika kumtafuta Mungu, kama akiendelea hivi ataweza kufika mbali sana. Shetani anaelewa hilo. Si ni sawa? Na katika kuelewa hilo, shetani anaweza akakuinulia watu wasiofaa watakaokuja kwenye muonekano wa kufaa. Si kama mnanielewa? Yaani kwenye maisha kuna wakati ambapo anaweza wakaja watu wenye sura ya wema, kumbe ndani yao kuna nia mbaya. Mungu wetu natusaidie sana. Anaweza akaja mtu ambaye kama anataka kukusaidia, kumbe anataka kukupoteza. Yeye anapokuja unaona kabisa kwamba huyu ni msaada, lakini kumbe ni mpotoshaji mkubwa. Shetani amemtuma. Kuna ushuhuda mmoja sitaki ni useme. Mtu mmoja akawa anasema, ananihadisia kwenye sehemu moja, mtumishi mmoja katika kule kufanya kwake huduma katika viwango fulani, Mungu amekuwa akijidhihirisha sana hapo. Wakainuka watu. Si ni sawa? Si tunasemaga Mungu anatumia watu ambao wakataka kusupport ile kazi ya Mungu na ni wenye pesa. Lakini kumbe watu wameingia pale kama kusupport kazi ya Mungu, ila lengo lao ilikuwa ni kumwangusha mtumishi wa Mungu. Sadaka wanatoa nzuri, vitu wanafanya vinaonekana kabisa, na mtumishi anawaweka karibu, lakini kumbe mpango wao ulikuwa ni kumtoa mtumishi wa Mungu kwenye reli. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo kwenye maisha, katika kule kuelekea kwenye yale mafanikio ambayo Mungu amekukusudia, kuna aina ya watu wanaoweza wakainuka kwenye maisha yako, wanaoweza kuwa mwiba kwako, wanaoweza kuwa tatizo kwako, wanaoweza kuwa sababu ya wewe kukata tamaa. Mungu wetu natusaidie sana. Unajua kuna mtu anaweza akatokea kwenye maisha yako akaja akakuingiza kwenye tabia ambazo wewe haukuwa nazo. Mabinti wengi, vijana wengi wameharibika, si kwamba wazazi hawakuelea vizuri, bali aina ya marafiki waliowapata wakiwa wamekuwa. Si kama tunaelewana? Unakuta kijana katika familia anayotoka hakuna anayevuta sigara, hakuna anayekunywa pombe, labda ukoo mzima hakuna anayevuta hata na bangi. Lakini yeye kuna kampani aliipata shuleni, kuna kampani aliipata mtaani, ikamfanya ajaribu kuvuta sigara, ikamfanya ajaribu kunywa pombe, na baadaye akawa mlevi wa hivyo vitu, akaathirika kwenye hivyo vitu. Kwa aina ya watu ambao unakutana nao kwenye maisha lazima uwe makini nao. Huyu mtu amekuja, anaweza akawa amekuja amevaa suti, lakini kumbe nia yake ni mbaya. Na ndio maana ninakusii, ombe Mungu akusaidie 2024 hii akukutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Akukutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Haleluya. Pengine kuna watu ambao ulikutana nao huko nyuma waliofanya uache kufanya ulichotakiwa ukifanye. Wewe unaweza kuwa ni shahidi. Kila mmoja hapa ni shahidi wa maisha yake. Kuna mtu ambaye ulitenga muda mwingi na yeye kumsikiliza sana. Kuna mtu ambaye ulitenga muda mwingi na yeye kuambatana naye sana.
Akabadilisha mtazamo wako, akabadilisha utendaji kazi wako, na ukajikuta unafanya tofauti na ambavyo unatakiwa ufanye. Lakini katika 2024 hii Mungu akusaidie uwapate watu sahihi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pengine kuna namna ambavyo huduma yako ililega kwa sababu ulikosa mtu wa kukushika mkono. Lakini 2024 apatikane mtu wa kukushika mkono katika jina la Yesu. Pengine wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana ambaye hapakuwepo mtu wa kulitaja jina lako sehemu. 2024 awepo mtu ambaye atakayelitaja jina lako sehemu katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaelewa kwa habari ya mtumishi wa Mungu Paulo. Si ni sawa? Alipokutana na Yesu pale Dameski akaokoka, na tunaona akaanza huduma pale pale Dameski. Lakini tunaona baadaye anatokea mtumishi wa Mungu Barnaba, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari 26. Barnaba ndo anamshika mkono Paulo, anampeleka Yerusalemu. Si ni sawa? Anaenda kumtambulisha kwa wazee. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa lazima katika maisha ili kuweza kufikia hatua fulani, lazima ukutane na watu sahihi, pengine wanaofanana na maono ya kwako, watakufikisha kule ambapo unatakiwa ufike. Haleluya, haleluya. Mungu wetu natusaidie sana. Kuna mtu pengine unalima kama Elisha, lakini kazi yako sio kulima, wewe ni nabii mkubwa sana. Ila umekaa kwenye kilimo, hujapata mtu wa kukushika mkono kukutoa kwenye hicho kilimo na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Mungu wetu natusaidie sana. Tunaelewa kwa habari ya Elisha ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 19. Kuna namna na jinsi ambavyo huyu mtu wa Mungu alikuwa anafanya kazi ya kilimo, na tunaona alikuwa na ng'ombe wengi tujozi karibia 12 za ng'ombe ambazo kwa sasa tunaweza kusema ni matrekta yale. Lakini ilipofika wakati Elia anatokea, anamwambia nifuate. Mungu wetu natusaidie sana. Na katika mwaka huu kuna namna na jinsi ambavyo Mungu amekuandalia watu watakaokusogeza mbali zaidi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Na kama ambavyo nimetangulia kusema huku nyuma, kipindi hao watu tunaendelea kuomba mbele za Mungu, haina maana kwamba tukae tukiwasubiria, tunaendelea na mwendo. Bwana Yesu natusaidie sana. Tunaendelea na nini? Na mwendo, watukute njiani. Si ni sawa jamani? Usikae sasa mkao wa kusema kwamba tulifundishwa tuombe Mungu, basi ukakaa unaomba tu chumbani umejifungia unaomba Mungu, tunaomba Mungu akuinulie watu, wewe umekaa ujishughulishe kwa lolote. Ifike wakati jishughulishe na Mungu anapomleta huyo mtu kwa wakati wowote atakaotaka yeye, huyo mtu awe baraka na msaada kwako. Kuna watu ambao wamefanikiwa kiuchumi kwa sababu kuna watu ambao walishika mkono. Si kama tunaelewana jamani? Yaani kuna mtu Snapson anasema alienda kupata kazi sehemu ambayo hakuitarajia kupata kazi. Si ni kweli? Piga picha, kama asinge kuwepo yule aliyempigia simu na kumpeleka kwenye ile ofisi angefika. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa kuna mazingira ambayo lazima awepo mtu, uwe unamjua uwe umjui, awe sahihi kwako katika jina la Yesu. Awe sahihi kwako katika jina la Yesu. Nimesema mambo mangapi jamani kanisa? Jambo la kwanza, kama tulikuwa pamoja tuongeze sauti na wote tuseme. Jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu na jambo la nne. Amen. Sasa upya wa mwaka unatokea pale ambapo na wewe unaanza kufanya vitu vipya kwenye maisha yako. Lakini ukifanya vitu ambavyo ulivifanya 2002, uwe na hakika mwaka huu utakuwa kama 2002 kwenye maisha yako. Lakini ukaamua kufanya vitu vya tofauti, vitu ambavyo hukuweza kuvifanya nyuma ukaamua kuvifanya sasa, vitu ambavyo kufanikiwa kuvifanya nyuma ukataka kuvifanya sasa, mimi nikwambie utayaona mabadiliko na mwaka utakuwa ni mpya kweli kweli. Kuna watu ambao wanafikiri kuwa ingia mwaka mpya ni kuingia kuvaa nguo mpya, hapana. Au kuingia kula vyakula vizuri peke yake, hapana. Ni pamoja na kubadilisha mfumo wa maisha pia. Mungu wetu natusaidie sana. Mwaka huu kapate kuwa ni mwaka ambao mambo yetu yatakuwa tofauti na vile ambavyo walikuwa huko nyuma katika jina la Yesu. Mambo yetu yakabadilike katika jina la Yesu. Wanaotamani mambo yabadilike waseme amina. Wanaotamani washinde waliposhindwa waseme amina. Wanaotamani wafanikie ambapo hawakufanikiwa waseme amina. Wanaotamani waweze ambapo hawakuweza waseme amina. Haleluya, haleluya. Tusimame. Natamani tu na dakika moja au mbili tumwambie Mungu atusaidie. Tumekuwa na haya maombi katika ile tarehe moja kwa ambao tulikuwepo, tulimuomba Mungu, Lakini Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Si ni sawa jamani? Tuombe bila kufanya nini? Bila kukoma. Kwa swala la kuomba si kwa sababu jana tuliomba basi leo hatuombi. Si kwa sababu asubuhi tuliomba bali sasa lakini sasa hivi hatuombi. Hapana. Swala la kuomba ni la wakati wote. Na mimi ninatamani kwa wale tu ambao wanamhitaji Mungu awasaidie katika 2024, ili ya kwamba huu mwaka uwe ni mwaka wa tofauti kwenye maisha yao. Uwe ni mwaka wa kuwezeshwa kuyafanya ambayo hawakuweza kuyafanya. Uwe ni mwaka wa kufikishwa viwango ambavyo hawakuweza kufikishwa. Wanaotamani vitu vya namna hii, ninatamani tunapoabudishwa wimbo huu, basi kila mmoja akamtafakari Mungu. Na tunapoingia katika maombi ya dakika chache, basi kila mmoja akamwombe Mungu. Kama unatamani Mungu akutendee, basi utaenda kuambatana pamoja na kile ambacho Mungu atatupa kwenda kukifanya mchana wa leo. Lakini katika yote tunamhitaji Mungu akapate kuweza kutusaidia ili ya kwamba tusifikie tu kumaliza mwaka peke yake katika jinsi ya kufika tu mwisho wa mwaka, bali tufikie mwisho wa mwaka kwa kishindo kikuu.
Haleluya.
Tufikie mwisho wa mwaka kwa mafanikio makubwa, na yale malengo tuliyojiwekea katika mwaka huu yakafanikiwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka
Wakiwa wanaendelea kuimba, kama tunamhitaji Mungu tusogee tu hapa mbele tuombe kwa pamoja. Kwa wale ambao wanamhitaji Mungu tusogee hapa mbele tuombe kwa pamoja.
ni kiu yangu,
Kwa ambaye unahitaji msaada wa Mungu, wote tunamhitaji Mungu, njooni hapa mbele tuombe kwa pamoja.
ni haja yangu, nifanane
Sogeni hapa mbele tuombe Mungu kwa pamoja.
na maombi yangu
Sogeni hapa mbele tuombe Mungu kwa pamoja.
kwako.
Tukiwa tunaendelea kumtafakari Mungu katika wimbo ambao tunaongozwa. Sogee mbele za Bwana.
Kiu yangu ni haja yangu.
Imba kwa kumtafakari Mungu. Imba kwa kumhitaji Mungu akatende jambo kwenye maisha yako. Usimwangalie wa kushoto au wa kulia kwako.
Tena Bwana
Swala la mafanikio ni la kwako binafsi. Mungu anamhitaji mtu mmoja anayemhitaji.
kwa
Anasema wanaomtafuta kwa bidii ndio watakaomuona. Bidii yako mbele za Bwana mchana wa leo, utayari wako mbele za Bwana mchana wa leo, ndio utakao kuwa sababu ya wewe kumuona Mungu. Ndio utakao kuwa sababu ya wewe kusaidiwa na Mungu katika mwaka huu 2024. Endelea kuimba, paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako kwa kuimba.
Unifinyange, nifinyange, wakinitazama kule, wewe unifinyange, nifanye.
Paza sauti yako. Unayetaka kufanya vile ambavyo Mungu anataka, unayetaka kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, paza sauti yako. Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha. Sakarabakora. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ifike wakati watu wamuone Mungu kwenye maisha yako. Ifike wakati watu wamuone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ifike wakati watu wamuone Mungu akitenda kupitia wewe. Ifike wakati watu wamuone uwezo wa Mungu kwako. Tamani kufinyangwa na Bwana. Tamani kufinyangwa na Bwana ili utembee kwenye mapenzi yake 2024. Sakarabakora, sika ya mashanga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pengine unaweza ukawa wa kwanza kuwa tajiri kwenye familia yenu. Pengine unaweza ukawa wa kwanza kuwa mtumishi wa viwango vya juu katikati ya eneo fulani. Pengine unaweza ukawa wa kwanza kwenye uzao wa tumbo la mama yako. Paza sauti yako, paza sauti yako kwenye mipango uliyo nayo 2024. Bwana akakutendea, Bwana akakufanyia sawa sawa na mapenzi yake. Paza sauti yako, paza sauti yako, achilia moyo wako mbele zake. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Usimshangae uliokaa naye karibu, usimshangae wa kushoto wako, usimshangae wa kulia yako. Paza sauti yako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako.
Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa kuwa Bwana ni mwema.
Mungu anamtaka mtu mmoja mchana wa leo.
Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako.
Mungu anamhitaji mtu mmoja mchana wa leo. Mungu anamhitaji mtu mmoja mchana wa leo aliyefungua moyo wake.
Asante Yesu kwa wema wako. Bwana, kwa Bwana, kwa mara Yesu, kuinuliwa kwetu,
Anamhitaji mtu mmoja anayemwita ili aitike. Anamhitaji mtu mmoja anahitaji msaada kutoka kwake ili aweze kuachilia huo msaada.
katika jina la Yesu.
Kama ni wewe, paza hiyo sauti yako mbele za Bwana.
Onekana Yesu, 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 onekana Yesu.
Paza hiyo sauti yako mbele za Bwana. Pengine unaweza ukahisi umefanikiwa, lakini kumbe kesho yako ina hatari nyingi. Oh, mwambie Bwana akusaidie. Bado unamhitaji Mungu kwa sababu haujamaliza. Bado unamhitaji Mungu kwa sababu haujafanikiwa kama ambavyo unafikiria.
Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu.
Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Hebu